Tumeelewana? Nini maana ya changamoto? Nini maana ya changamoto?
Hamasa.
Nani mwingine atatupatia maana ya changamoto?
Kwa kuchangia mifano tofauti.
No?
Kwa kuchangia mifano tofauti.
Tupatie maana, uweze ukatupatia maana kwa mfano au maana bila mfano.
Miondoko ya kile unachokitaka kukifanya.
Miondoko wa kile unachotaka ukifanye. Nani mwingine jaribu? Nani mwingine ajaribu? Mjue kwamba tunataka,
Changamoto ni kuhamasisha watu kwa kupitia jambo fulani ama lengo fulani.
tunaelewana jamani? Tunataka kwa baadaye tuje tukutumieni nyinyi ndio muwashajishe kina mama wengine nao wafanye nini? Wajikomboe. Tumeelewana jamani? Sasa ikifika wakati huu tutakwambia wewe nenda Kijichi, wewe nenda wapi, wewe nenda wapi, kawashajishe. Hatutakufuata sie. Tumeelewana jamani? Ukienda kuwashajisha tayari umefanya nini? Umewasaidia. Tumeelewana jamani? Sababu wewe kwenda huko utawaeleza mimi ilikuwa hivi, mimi ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Mimi baada ya yale sasa hivi nipo kadhaa, nipo kadhaa, nipo kadhaa. Tumeelewana? Ndio changamoto yenyewe unaenda kuwapatia nini? Changamoto. Tumeelewana kwamba mimi nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, leo sipo kama zamani. Kwa hiyo unawapatia wao changamoto, nyinyi amueni na nyie, au kusuka au kunyoa. Tumeelewana jamani? Ukashangaa wakabweteka. Watapobweteka itakuwa ni aibu tena mmoja wao aende akipita huko anataka misaada. Oh, sijui mtoto shule jamani, mtoto shule, na hali ya kuwa. Tunaelewana? Changamoto ina maana mbili. Tumeelewana? Sasa andika hapa chini.
Changamoto.
Andika katika hapa kichwa cha habari.
Hiyo maana ya changamoto kwanza ya
Ngoja kidogo. Andika hapa katikati.
Andike nini?
Andika hivi. Misamiati. Karatasi ya misamiati ile sijui imeenda wapi. Nilikuwa nimekuandalieni misamiati. Hii hapa. Umeandika misamiati?
Mm.
Piga kichoro, chora mstari chini ya misamiati. Ni kichwa cha habari kidogo, misamiati ambayo tutaipitia. Tumeelewana? Andika moja, changamoto.
Uko chini.
Au nisikilize. Andika hivi.
kama hivi.
Unaona hapa amefutika haraka sababu sijachelewesha. Ukichelewesha hapo itaganda kama hiyo. Hiyo mpaka kwa dawa sijui nimeiweka wapi. Ha. Umeandika hapa misamiati? Unaweza ukaja hapa moja, changamoto. Tumeelewana? Ukaweka nukta hapa mbili. Umenipata? Piga kichoro hapa kimoja. Ina maana ya kwanza. Changamoto ina maana mbili. Nisikilize vizuri. Maana ya kwanza ya changamoto ni vikwazo. Umenipata? Unataka kulifanya jambo unakutana na kikwazo. Unataka kulifanya jambo unakutana na kikwazo. Unaenda kutafuta ajira. Mguu mosi mguu pili unafika skuli ya nasari. Wanakuambia fanya nini? Tuelezee historia. Tupe historia ulipokwenda kutafuta kazi.
Ukienda pale watakupa vikwazo vyao, pengine watataka cheti cha kompyuta.
Umeelewana? Wewe huna. Kimekuwa kikwazo tayari. Wanakuambia kazi ipo.
Lakini nini?
Twende.
Cheti cha kompyuta. Tunaelewana jamani? Hiyo ni changamoto. Umenipata? Vikwazo.
Maana moja vikwazo.
Maana ya kwanza changamoto nini? Vikwazo. Tumeelewana jamani? Kikwazo cha aina yoyote. Haya, aweza akaja mchumba akaposa na kila kitu akapangiwa tarehe na mahali, atapoondoka harudi tena. Si kuna watu wa aina hiyo? Ni changamoto kwa binti. Alikuja mchumba wa kwanza akapotea, alikuja wa pili kapotea, alikuja wa tatu. Tumeelewana? Ni changamoto. Umenipata? Haya. Kwa hiyo mmeelewa kwamba changamoto maana yake ya kwanza nini?
Vikwazo.
Piga kichoro cha pili. Maana ya pili ya nini? Ya changamoto. Kushajiika kulifanya jambo baada ya kuwaona watu wengine wanalifanya.
Kushajihika kufanya jambo
Kushajihika kulifanya jambo baada ya kuwaona watu wengine wanafanya wanalifanya hilo jambo.
baada ya kumuona,
Kuona watu wengine
Ya kuwaona watu wengine kulifanya jambo. Nani hajapaelewa?
bado
Au rejea.
baada ya kuwaona watu wengine wanafaidika na jambo hilo au wanafanya.
Nimesema hivi, sio kufaidika, wanalifanya jambo.
wanalifanya
Yaani changamoto maana ya pili ni kushajihika, ukashajihika wewe kulifanya jambo ulikuwa ulifanyi, tumeelewana? Ukawaona watu wakafanya, halafu ndio ukafanya nini? Na ukaanza kulifanya.
Ukaingia hamu na wewe.
Tumeelewana jamani? Umeshajihika. Mbona wale wamelifanya na wameweza, kwa nini mimi nishindwe? Tumeelewana jamani?
Naelewa.
Mmenipata lakini? Yaani unashajihika kulifanya jambo baada ya kuwaona watu wengine wamelifanya. Si mnaona kama tulipokuja interview tulifanya wangapi?
12.
Tumeelewana? Interview tulifanya 12, wamekuja watu wangapi hapa? Watatu tu. Nyinyi mmeingia njiani. Tumeelewana jamani? Watu 12 wameingia kwenye interview, wamekuja watu watatu. Hao 9 wapo wapi? Wana changamoto ziliwapata. Mmenipata? Changamoto wa kwanza imempata Bi Latifa ni ipi?
Hiyo nini kipande
Hana kipande cha Mzanzibar. Changamoto wa kwanza hii, kwa maana ya vikwazo. Mmenipata? Mmenipata? Wengine changamoto alifeli interview, hata kuandika jina lake hajui. Sasa anakuja kufanya hapa. Tumeelewana? Changamoto kwa maana ya vikwazo. Haya, nieleze wewe umefika hapa vipi na hukufanya interview. Nieleze umefika hapa vipi na hukufanya interview.
Nimefanya interview kwenye simu jana.
Haya, umefika hapa vipi na hukufanya interview?
Nimepata changamoto
Umeelewa? Tueleze changamoto gani uliyoipata.
ya nimeshajiita kimasomo.
Sio tumeelewana? Akaenda kaambiwa na Bisakina na nini. Na mimi kwa nini nikae sasa? Unaona changamoto akashajibu. Bisakina afanya. Mimi naye age moja, tena pengine mimi namzidi. Hapana. Sikubali, tutabanana huko huko. Mumeelewa nini? Ya changamoto tumeifahamisha vizuri. Andika namba 2. Chini ya nini? Msamiati.
Namba 2.
Nyenzo
Wazi
namba 2. Ni hapa chini ya msamiati. Tumeelewana? Tizameni kichwa cha habari cha hapa ni nini? Misamiati.
Misamiati.
Moja, changamoto.
Changamoto.
Msamiati wa pili nini?
Wa pili.
Nyenzo. Si nyenzo tumeshazielezea? Eh?
Ndio.
Utaenda nisikilize. Utaenda kujazia nyumbani. Tumeelewana? Haya, andika 3.
Kwa hiyo 2 hapa homework hiyo.
Lakini si tumeshaifanya humu. Na ipo kwenye daftari? Kwenye daftari. Au vipi jamani? Si tumeshaiweka kule kwenye ile karatasi uliyonyofoa. Hata sio homework, utahamisha tu. Tumeelewana?
Kwa hiyo hii nyenzo kwanza tuache nafasi au tuendelee tuje kuandika kwa karatasi nyingine tu.
Weka nafasi. Tunaingia namba 3. Ubunifu. Nini maana ya ubunifu? Nini maana ya ubunifu?
Kuvumbua mbinu, kuvumbua mbinu au mawazo.
Na tumeelewa? Ubunifu ni yote mawili aliyosema. Kwa ufupi, ubunifu ni kufanya jambo jipya ambalo hakutokeza mtu kulifanya. Umegundua mbinu mpya kama ulivyosema. Tumeelewana jamani? Tujalie siku zote chetezo. Unakiona chetezo kinatengenezwaje? Si kama kibirika hivi? Eh? Wewe ukaamua kwamba natengeneza chetezo sio kibirika. Tumeelewana? Ukatoa chetezo, umetengeneza ua. Mtu analiona ni akija anafikiria ni nini? Ni ua. Tumeelewana? Ikifika jioni unamsubiria mzee, tumeelewana? Anashangaa unaenda nini? Unatia udi, kitu kinatoka. Lile lile ndio ulitumia kama pambo nyumbani mchana na kuona au vipi? Mashallah, shoga anaua zuri. Kumbe maskini wewe ni nini? Chetezo. Alafu jioni hiyo hiyo anashangaa time mzee anataka kurudi kazini. Tumeelewana? Mda chuma chuma asumini na nini. Tumeelewana? Alafu kaanza kumbe chetezo Tumeelewana jamani? Alizoea chetezo cha kawaida kama birika. Nyingine namba ngapi?
Nne. Nne inakuwa.
Ajira.
Na hii tunaiachia nafasi pia.
Si tumeshaieleza. Kumbe hamkuandika haya?
Bado.
Andikeni niliyoeleza. Ambao mtaacha nafasi nitakwambia nini acha nafasi. Tumesema ubunifu maana gani?
Kugundua kitu
Kugundua kitu au kufanya jambo kwa staili ya kipekee.
au kufanya jambo.
Tumeelewana jamani? Kufanya jambo kwa staili ya kipekee. Msamiati mwingine tumesema nini? Haya. Ajira. Nini maana ya ajira jamani? Na nini maana ya ajira?
Ajira ni kitu chochote ambacho mwanadamu anaweza kufanya na kikaweza kumkidhia mahitaji yake.
Tumeelewana jamani? Hiyo ndio nini? Ajira. Na huyu ameleta maana ya ajira kwa maana ya ujasiri amali. Kwa hiyo mimi nilifikiria kwamba hatujui maana halisi ya ajira, ndio maana nikauweka ni msamiati tuufahamishe ni upi. Tumeelewana jamani? Ningejua kwamba mtaleta definition kwa style hiyo nisingeuorodhesha huo msamiati. Sababu lengo letu tunataka kutoa taka ziliomo kwenye vichwa vya watu. Mtu anafikiria ajira ni lazima ofisini. Ukimuuliza mtu, "Hey, vipi? Una ajira gani bwana?" Anakuambia sina ajira. Wakati auza nini? Auza nazi marikiti. Anasema hana nini?
Ajira.
Hana ajira. Wewe unayo ajira, umejiajiri mwenyewe, wauza nini? Nazi marikiti. Sababu watu wanafikiria ajira ni ofisini tu. Tumepatana? Haya, kwenye ajira weka hii. Hii alama mnaijua maana yake? Nani aliwahi kuona alama kama hii?
Nimesikia.
Hujawahi. Alama hii maana yake angalizo. Tupo pamoja? Maana yake nini? Angalizo, mti na macho. Haya, nisikilize. Hii angalizo tumeiweka kwenye nini? Angalizo tumeiweka kwenye nini?
Niweka kwenye ajira.
Ajira.
Tumeelewana? Kwenye ajira. Kwa nini tuweke angalizo kwenye ajira? Si tumesema ajira ni nini?
Ajira ni kitu chochote ambacho mwanadamu anaweza kufanya na kukaweza kumkidhia mahitaji yake.
Tumeelewana? Tumesema ajira ni kitu chochote ambacho mwanadamu aweza akakifanya na kikamkidhia nini?
Mahitaji.
Mahitaji yake. Lakini sisi tukasema nini? Angalizo. Sababu gani? Umalaya vipi? Wamalaya hawafanyi umalaya? Eh? Hawakidhi mahitaji yao? Eh?
Wanakidhi
Ehe, tumeelewana jamani? Tupo pamoja? Umalaya kwetu sio ajira. Ndio maana tukasema nini? Angalizo. Angalizo kivipi? Sababu ajira ni lolote lile analolifanya mwanadamu na likamsaidia kukidhi nini? Mahitaji yake. Kwa hiyo tunakuambia angalizo, sio kila kitu ni nini? Ni ajira, hata kama kitakidhi nini? Mahitaji.
mahitaji.
Wizi, si akiiba anaenda kukidhi nini?
Mahitaji.
Tumeelewana? Sio ajira. Kuuza unga, akiuza hakidhi mahitaji, kwa hiyo sio ajira. Kumbe sasa ukiulizwa ajira ni ipi, utasema hivi: ajira ni jambo lolote lile unalolifanya kihalali. Tumeelewana? Kihalali, unalolifanya kihalali na likakidhi nini? Mahitaji. Kuuza unga haramu, kumbe sio ajira, sababu hukufanya kihalali. Tumeelewana jamani? Umalaya si ajira, sababu gani? Hukufanya kihalali. Jamani, sisi ni Waislamu. Nani atatupatia aya dalili ya hii?
Dalili ya nini?
Dalili ya hii kwamba hivi tumevikataa sivyo, havitufai. Homework. Kwa hiyo kesho mje nayo. Tumevitaja vingapi hapa?
Vinne vimetaja.
Tumetaja nini na nini?
Changamoto, mwizi,
Tupo kwenye pwendi ya ajira. Tumevitaja vingapi ambavyo tumesema sio ajira? Si tumesema ajira ni jambo lolote unalolifanya kihalali. Kumbe kuna vingine ambavyo vinafanyika sio kihalali, hatuviiti nini?
Sigara, bangi,
Ajira, sababu vinafanywa kiharamu. Tumeelewana? Sisi ni Waislamu, lakini kwa wenzetu hawaviiti haramu, wanasema ni ajira. Ndio ukaona kuna madanguro. Tumeelewana jamani? Kuna waajiriwa madanguro, anapewa mshahara kwa mwezi kama mfanyakazi wa ofisini. Tumeelewana jamani? Sisi ni Waislamu. Nani atatupatia dalili
dalili za hizo biashara.
uharamu wa biashara wa vitu kama kwamba kazi? Nisikilizeni, sitaki dalili ya zina kwamba ni haramu. Dalili ya kwamba sio kila kenye kukidhi mahitaji ya mwanadamu ni ajira. Tumeelewana jamani? Tumeelewana? Hiyo ndio mwenda mtutafutie dalili. Waitwa nani?
Fatma Mohamed. Fatma Mohamed.
Fatma?
Fatma Mohamed.
Fatma Muhammad. Waitwa nani? Haitham Khalfani. Haya, Zuleikha Dogo, Bisakina Siti. Nataka niyajue majina ili tukitaka kumuomba fulani azungumze. Nikamtaja kabisa. Tumeelewana? Haya. Mumeelewa homework?
Amesemaje kama dalili?
Tizameni. Mwanzo tulisema nini maana ya ajira? Tukaambizana kwamba ajira ni lolote unalolifanya na likakuingizia ukakidhi nini?
Halali. Mahitaji.
Mahitaji. Tumeelewana? Baada ya muda tukaweka nini?
Angalizo.
Angalizo. Kwamba nini? Hii definition tuliyoitoa, haya maana ya ajira tuliyoitoa sio maana ya Kiislamu.
Uislamu.
Tumeelewana? Maana ya Kiislamu, ajira ni lolote unalolifanya ki halali na likaingiza nini?
Halali. Mahitaji.
Tumeelewana? Sasa kumbe linalofanywa kiharamu sio ajira. Ndio tukakuomba tuletee dalili inayothibitisha kwamba sio kila jambo ni ajira.
Dalili ushahidi.
Ushahidi yani kidini yani. Tumeelewana? Tupo pamoja? Haya. Msamiati mwingine.
Ngoja kwanza mimi sijamaliza baba.
Hilo swali.
Naam.
Sasa
Hilo swali.
Tuletee dalili ya kuthibitisha, dalili ya kidini ya kuthibitisha kwamba sio kila unachokifanya kitakuwa ni ajira, pamoja na kwamba kitakidhi nini mahitaji yako.
Tunachokijua
Tayari?
Kila unachokifanya.
Msamiati wangapi?
Watano.
Haitham.
Bado hili swali halijakamilika kwa ustadhi.
Mbona mwandika taratibu jamani, nimelitaja mara nne.
Kila unachokifanya si
Dalili ya kila, dalili ya kuthibitisha, dalili ya kuthibitisha kwamba sio kila utachokifanya ni nini?
kwamba
Ni ajira. Tuchangamke haraka. Tizameni. Miezi 6, haya yote niliyokuelezeni ni mengi sana. Tumeelewana jamani? Nitakudokezeni, tukidokezeni.
sijaandika
Tayari mmeelewa? Mmepata swali?
ndio.
Haya. Msamiati mwingine ni upi?
watano huo.
Namba 5. Encyclopedia mnaijua? Encyclopedia mnaijua? Nisikilizeni.
Kamusi mnaijua?
Kamusi sijui pia.
Nani asiyejua kamusi? Dictionary, nani asiyejua dictionary? Kuna mtu asiyejua? Dictionary ni nini?
Kamusi.
Bifatwa
Kamusi ni mkusanyiko wa maneno, ni mkusanyiko wa maana za maneno.
ni pahala palipokushanywa maneno na maana zake. Tumeelewana? Nisikilize vizuri. Dictionary ni pahala palipokushanywa kitabu ambacho kwamba wamekushanya nini? Maneno na wakaweka nini? Maana. Mmenipata? Kuna kitu chengine kinaitwa encyclopedia. Encyclopedia ni kama kamusi.
Kamusi.
Lakini tofauti iliyoko ni nini? Kwenye encyclopedia wanakushanya matukio. Nisikilize. Wanakushanya nini? Matukio. Na wakaelezea yametokea vipi. Tumeelewana? Au wakakushanya ndani watu maarufu duniani, wakaelezea maisha yao, walifanya nini duniani. Tumeelewana jamani? Mumenipata? Lakini umenipata? Nimesema encyclopedia ni kitabu ambacho wamekushanya nani? Matukio. Tujalie Mnazi Mmoja atokeze mwanamume kuzaa. Tumeelewana? Mwanamume kajifungua Mnazi Mmoja. Mwanamume alikuwa mwalimu wa Kibutani, kanisomesha mie hasa, namjua. Huyu wanamuingiza kabisa kwenye nini? Kwenye encyclopedia, sababu ni tukio lile, si la kawaida. Tumeelewana? Meli imezama, ilikuwa inaenda Pemba, si tukio la kawaida. Tumeelewana? Haya, au ndani ya meli imezama, watoto wakafa, kitoto kichanga cha miezi miwili.
Miwili.
Tumeelewana? Wakakikuta kinaelea. Tumeelewana? Wakauliza hiki kitoto kinaitwa nani? Ah, Aisha. Wakaenda wakaandika kwenye encyclopedia Aisha. Huyu Aisha siye wa Marekani, siye wa Arabuni, ni Aisha aliyeokolewa kwenye nini? Kwenye meli imezama.
Meli.
Baada ya miezi miwili Aisha wakamkuta ameelea. Tumeelewana jamani? Ni tukio si la kawaida. Wakamweka kwenye nini? Kwenye encyclopedia. Mumenipata? Hii ni misamiati nakupa, tutaitumia kwenye somo hili. Ili tukifika kule, ikifika wakati wa kuitumia tusibanebane. Tumeelewana jamani? Ukitaka kwenda kumtafuta mtu maarufu duniani, utaenda kwenye kamusi? Utaenda kwenye kamusi? Utaenda kwenye nini? Encyclopedia. Unamsikia jina la mtu na ngoje nitizame kama alifikia umaarufu duniani, unaenda Qur'an. Kama kamtafuta Umar bin al-Khattab utamkuta kwenye encyclopedia. Tumeelewana jamani? Takueleza huyu ni swahaba, ni Mwarabu, mwanafunzi wa Muhammad. Wanamuita mwanafunzi wa Muhammad. Hawamuiti nani? Swahaba, maana makafiri. Wao ndio walitengeneza hizi encyclopedia. Lakini alhamdulillah kuna encyclopedia za Kiislamu sasa hivi atakwambia ni swahaba. Tumeelewana jamani? Na anakueleza mambo aliyoyafanya duniani.